Na leo tumejiunga na wamama wa awamu ya pili ya mafunzo ya ufundi stadi ya ujenzi kijiji cha Mhaga na Kisarawe. Na kwa siku ya leo tumejifunza na wanawake wa awamu hii ya pili ya mafunzo namna ya kusoma michoro ya ujenzi ikiwemo ni ijulikana kama architectural drawings wanaotumia katika ujenzi wa nyumba mojawapo ambao wanashiriki kuijenga ambayo ilikuwa ni ya mwanachama mwenzao, na wao wakiwa kama wanawake wajenzi. Tumejumuika nao leo tukijifunza hasa hasa michoro na different principles ambazo zinaweza kutumika ukiwa unaseti nyumba yako. Na nimefurahi sana kujumuika nao, wameonyesha hamasa, wana mwamko, na hii ni kama rai tu kwa wanawake wote kwamba wanaweza. As for Tanzania Women Architects for Humanity, wanatumia hii kama chachu mojawapo ya ku empower women pia na kuweka na kuleta sera ya makazi bora ikiwemo kujulikana kama Decent Shelter for All. And the most inspiring thing ni kwamba wanawake ndio wajenzi wakuu katika mradi huu.
Tangu nimeanza huu mradi na miezi 2, na tumejifunza kupasua matofali, matofali madogo na makubwa, makubwa ya inchi 6 na madogo madogo yale ya udongo mwekundu na seruji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kunini, mambo mengi nilikuwa siyajui, sasa hivi najua. Nilikuwa sijui kupasua tofali, najua. Nilikuwa sijui mchanga unaweka kiasi gani, sasa hivi najua. Nilikuwa sijui jinsi ya tofali kulibeba, sasa hivi najua jinsi ya kubeba tofali na kuanza kujenga msingi. Kama mnavyoona tumeanza kujenga hapo msingi. Tulikuwa tu nyumbani tunakaa, lakini sasa hivi tunashukuru. Tunapiga kazi. Kwa hiyo tunawashauri wamama wenzetu wote wanaoona labda kuna tatizo au kuna changamoto, changamoto hakuna, kazi nzuri tunafanya kwa furaha. Kwa hiyo tunawakaribisha wote tuje kujumuika na hizi kazi. Wanawake tusijibweteke nyumbani, tusaidie, tunyanyue familia, tuwasaidie kina baba kutafuta maendeleo ya familia zetu. Sio tukae tu majumbani kuwasubiria kina baba. Baba ataita lini, labda baba atakosa, we mama unainua. Kama sisi mama zenu mnavyotuona sasa hivi, tunaweza kupasua tofali, tunaweza kujenga na wala hatuna wasiwasi. Kwa hiyo mama wenzangu, msiogope, jitokezeni kwa wingi tuje kuchapa kazi. Kwa hiyo mama wenzangu wote nawaambia, njooni tuungane, tuijenge nchi yetu, tuwasaidie.